Anko.
Nani?
Anko.
Nani?
Mbaruku hapa. Mkwao Mbaruku.
Ah. Mjomba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam bwana. Habari za siku mjomba?
Salama, vipi hali mjomba?
Ah, alhamdulillah.
Wema.
Ah.
Salama.
Hapa si salama mjomba.
Za siku tele.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona shamba linaendaenda kidogo.
Ah, si ndo kazi yetu sasa kama unavyojua tena.
Ndiyo kweli.
Yaani hapa kote humu.
Nimeona.
Eh.
Sasa mjomba, mimi nilikuwa toka zangu Songea, sasa napita hapa.
Naam.
Nikasema si vizuri kupita bila kupita kumsalimia kidogo mjomba wangu.
Ila mjomba umependeza mjomba.
Ah, kawaida yetu mjomba.
Eh?
Kawaida yetu. Sasa mjomba, ukiacha kuja kusalimia, lakini pia kuna jambo nataka nilijue.
Naam.
Kwani wewe na shangazi yangu makubaliano yenu yako vipi?
Mama Kobelo. Ha? Mama Kobelo nilimbakisha mjini afanye kazi zake zile kuchoma maandazi, vitumbua, samaki wa kukaanga, asomeshe watoto. Nami nikaamua nirudi zangu kijijini kwa ajili ya kulima lima na mashamba huko bondeni kote, kwa mihogo, viazi huko.
Naona.
Ah, najitahidi.
Ina muda gani sasa?
Na Mama Kobelo? Mwaka. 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 Kama sio miaka 4 mjomba, basi miaka 5 kasoro. Ah, muda.
Juzi tulialikwa kwenye sherehe ni ya harusi.
Aha, wewe na Makobelo mlialikwa kwenye harusi. Jambo zuri mbona?
Hapana. Yani shangazi ndo alikuwa anaolewa yani.
Mama Kobelo mke wangu mimi kaolewa.
Shangazi kaolewa.
Mama Kobelo kaolewa?
Kaolewa shangazi.
Ah. Na wewe unasema ulishuhudia kwenye harusi ya Mama Kobelo?
Jambo la kheri, tuliupiga mpunga mjomba vizuri.
Umeupiga mpunga? Wewe si unakwenda Dar es Salaam?
Dar es Salaam.
Ah, mjomba hiyo tukote hiyo tunakwenda pamoja hiyo. Yaani kwenye harusi na wewe unasema ulikuwepo?
Jambo la kheri mjomba.
Basi nisubiri mjomba, tunakwenda wote mbona hiyo harusi. Yaani Mama Kobelo anaolewa Mama Kobelo.
Punguza jazba bana, punguza jazba.
Mama Kobelo anaolewa bila idhini yangu mimi.
Punguza jazba. Tafadhali nakuomba tafadhali. Nimesikia hapa mkizozana, isipokuwa kuna jambo moja nataka niwasaidie.
Na kuheshimu.
Hapana, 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 hapana. Hebu punguza jazba kwanza. Nakuomba mzee. Nakuomba mzee.
Anapanga.
Kuna jambo moja nimelisikia mkizozana hapa kuhusu masuala haya ya kinyumbani. Kwa hiyo kuna kipindi kimoja kinaitwa Fatawa. Kipo kila mwezi mara moja katika radio na TV Imaan. Umeona bana?
Fatua
inaitwa Fatawa. Kwa hiyo wewe nakuomba ufanye subra afu tulifikishe hili swali letu. Tafadhali bwana.
Na kuheshimu unajua.
Nakuomba bwana ufanye subra, tuvumilie. Tukishapata hicho kipindi tutasuluhisha hili jambo. Fanya subra, tusikilize.
Mimi kusikiliza nitasikiliza.
Nakuomba, nakuomba.
Lakini Mama Kobelo kuolewa bila idhini yangu. Mama Kobelo.
Eiwa.
Mtazamaji, kama ulivyoona, mke kaolewa bila kuachwa na mume kawa mbali na mkewe zaidi ya miaka 4. Ndugu nao wahudhuria katika harusi hiyo. Je, sharia inasemaje kuhusu hili? Swali hili na mengineyo, majibu utayapata katika kipindi cha Fatawa kila siku ya Jumatatu ya mwanzo wa mwezi saa 3:30 usiku hapa TV na Radio Imaan.